Kabla sijaondoka kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tattoo ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Nataka niongee na huyu mama, kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona. Nimefurahi sana.
Unaongelea maiki mbili.
Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba na
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
We! Hapo kama ni unaandika ile emoji ni ile ya kukimbia. Yaani anasema
huwezi kumchora mtu mwingine na mimi niko hapa ndani. Kwanza kila nikisikiza redio ni vita tu hapo ndani. Picha zile naambia unaweka picha hapa ndani za nini? Naambia jamani ni mapenzi yangu kwa Nabii GeorDavie, hanijui, lakini nimeamua tu kujitoa kwa ajili yake. Ndio. Na ugomvi wetu mkubwa sasa ikafikia tu kwamba nikafute. Nimechora kwa maumivu, ananiambia nikafute, nikasema kwa kweli sitaweza kuifuta, hii nitakufa nayo tu.
Jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tangu amekuacha inakuwaje? Unafanyaje ili kuishi?
Nipo tu baba, napambana nafanya biashara.
Unafanya kazi gani? Ya
Nilikuwa nafanya biashara Maimori ya viatu, nikawa pia na mgahawa
viatu kwa maana ya
ya kuchukua viatu kutembeza. Ndio. Nikawa pia nina mgahawa. Lakini sasa baada ya kuondoka maana kuna mambo mengi, lakini najipa moyo bado napambana.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako. Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante. Asante baba.
Amefanya jambo la kishujaa sana. Kwa hiyo mama, nitakusapoti hii wiki kuanzia wiki inayokuja. Kwa hiyo leo nakupa tu shilingi milioni 1 ukapate ukafutefute machozi kidogo.
Asante baba.
Leo nakupa milioni 1. Hiyo milioni 1 haihusiki katika hiyo milioni 5. Hii nimekupa tu ukafute machozi. Na
Asante sana. Asante sana.
yule mwandishi wako aliyekurekodi mpaka akakufikisha kwangu, naye pia lazima nimkumbuke kidogo. Ehe, Mungu akubariki.
Asante sana baba.
Mungu akuepushe na kila shari, kila jambo baya. Akuinue zaidi, akupe hatua, uzidi kustawi katika kazi zako zote.
Asante sana. Asante. Asante, asante baba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Nimefurahi sana. Asante sana. Na huyu mwandishi bwana, nawe chukua milioni 1 hii. Yaani umetafuta story mpaka uhakikishe imenifikia. Na wewe mjo hapa. Mungu akubariki na wewe pia.